Save beat yako. Kwa mfano beat yako yani ndo unafungua project ndo mpya kabisa, yani kwamba tupige tu kidogo afu kuonyesha jinsi gani ya kusave. Mimi naenda na tempo ya 100 afu na chagua baadhi ya sample kidogo. Baada hapo nitakuonyesha jinsi ya kusave. Ingia hapa kuna percussion nzuri nzuri, nichukue hii hapa tu kama sample tu. Pige hivi, umeona bana. Kama hivyo unataka kusave ya kuwekeza faster faster tu jinsi gani ya kusave. Aha, tafute hata kiki ya hapa nimepiga beat mwanzo kabisa, afu nataka kusave ya nipige na pige hats kidogo, umeona hapo. Sasa tunaenda kusave. Sasa ukitaka kusave project yako unakuja hapa unabinya left click mara moja, inakuja hivi. Unakuja hapa kwenye save, ukibinya save inakuja. Sasa hapa unachagua wewe kwamba uandike jina gani, sababu mimi naandika beat nato, umeona. Kwa ukishaandika unachagua sasa, unakuja kwenye this PC unachagua partition ambayo unataka kusevia. Kwa mfano mimi naweza nikasevia hapa, sevia hapa, ni wewe sasa utapotaka kujisia gani kusevia.
Hapo beat imeshajisave. Nikifungua upya na nakuja kwenye faili na left click na right click, sorry, na right click, then utaangalia hapa kama hapa haijaja, kwa mfano hapa ipo. Kwa mfano kama hamna, unakuja kwenye open, kisha kuja open yenyewe inajilocate. Umeona hii hapa. Kwa mfano unaweza ukiopen inaweza kaja hivi au ikaja hivi. Haya, unakuja kwenye this PC, unaenda kwenye partition ambayo ulisevia. Cha msingi kumbuka tu ulisevia wapi, hii hapa. Kwa hiyo una double click inafunguka. Hii hapa. Kama nilivyosema, naelekeza tu jinsi gani ya kusave beat project katika FL Studio. Kwa kuwa muda bado upo, ngoja nitumie kama dakika 10 hivi, nifikishe dakika 10, nifikishe dakika 10 nikuelekeze jinsi ya kuongeza vitu. Kwa mfano hapo unataka upige purity, purity hizi hapa, unakuja hapa unabinya kwenye hii plus, kwenye unabinya mara moja, unakuja kwenye purity unabinya mara moja, inafunguka. Hizi ni plug ambazo una install nje, yani ukisha unazinstall nje ya program. Hizi haziji na program, hizi unazidownload, ila kama unazihitaji tutachangia na kidogo bando tu kukurushia, unipe na unicheki WhatsApp ili nikurushie tubageni. Waswahili wenyewe wanasema tubageni nikurushie, ila sio kwamba hela hivi hivi, hapana, nakurushia tu kwa sababu wote tunasaidiana, wote tuna ndoto moja ya kuwa maproducer. Kwa hiyo tutaongea tu jinsi gani ya jinsi gani utazipata hizi plug. Nicheki WhatsApp kwenye namba hiyo hapo chini, kwenye namba itapita hapo chini ya description. Cha msingi usisahau kusubscribe, comment na kushare. Share kwa wana wengine ili wajifunze kama ulivyojifunza wewe. Kwa mfano sasa hapa, kwa mfano ukitaka kupiga key, naweza kutumia hii purity kupiga key. Naenda kwenye piano roll, natafuta key hapa. Kumbuka hapa nimepiga nusu nusu, kwa jinsi nikichanganyisha key, nikichanganisha, nikipiga key natakiwa nifike kwenye tano, kwenye baa 5. Hii hapa naenda na hii hapa, nakuja hapa nachagua meja, kishachagua meja alafu nafanya hivi, kishafanya hivi na copy hizi na copy hii, nafuta, kishafuta na click hapo nazivuta hizi, unaona, nakuja hapa na ukiamua hapa sasa unaanza kutafuta key sasa, Kwa kuwa hii inapiga nusu mzunguko, kwa hii inakuja hivi, umeona, alafu inakuja hivi, umeona hapa.
Shuka tena. Kwa hiyo tunampandisha, tunatest kupanda juu tuone. Hapa hapa hapana, shuke chini. Baada hapo huyu anakuja hapa.